Nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta ambaye yupo KRC Genk kwa mkopo anaweza kurejea kwenye klabu yake ya Fenerbahçe muda wowote. Samatta ambaye alijiunga KRC Genk kwa mkopo kwenye kipengele chake cha usajili moja kwa moja, amekuwa akikumbana na changamoto ya kupata namba kwenye kikosi hicho ambacho hii ni awamu yake ya pili kuchezea katika kikosi cha KRC Genk. Kitendo cha kutopata nafasi mbele ya Paulo kimetafsiriwa na wataalamu wa usajili nchini humo kwamba kipengele chake cha mkataba wake wa mkopo kinaweza kisitekelezwe na badala yake anaweza kurudishwa Uturuki. Samatta mwenye umri wa miaka 30 ana mkataba na klabu ya Fenerbahçe hadi Juni 2024. Kabla ya kuamua kurejea Ubelgiji, mezani mwake alikuwa na ofa nono ambazo zilikuwa zinatokea katika klabu za Uarabuni, lakini aliona bado anaweza kuendelea kucheza soka la ushindani barani Ulaya. Hivi sasa Mbwana Ali Samatta amekuwa yupo kikosini hapo, lakini kumekuwa na changamoto ya kupata namba kwenye kikosi hicho ambacho kiliweza kumtambulisha zaidi na kuweza kwenda kusajiliwa hadi kucheza katika ligi ya Uingereza. Lakini hivi sasa kumekuwa na changamoto hiyo ya kupata namba mbele ya mshambuliaji Paulo Onuachu, lakini Samatta kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo ni kwamba anaweza akarejea katika klabu yake ya Fenerbahçe, kwa sababu mchezaji hawezi akatolewa kwa mkopo kwenye klabu kwa ajili ya kwenda kucheza, lakini akawa anapata changamoto ya kupata namba. Kutakuwa hakuna maana yote ya mchezaji huyo kukaa katika kikosi hicho. Ina maana mkataba wake na taratibu ambazo zilikuwa zimetolewa kwa ajili ya kutolewa kwa mkopo itabidi zifuatwe ili kuweza kurejeshwa katika klabu yake ambayo ilimtoa kwa mkopo, kwa sababu kama mchezaji anatolewa kwa mkopo, basi timu ambayo anatolewa kwa mkopo inatakiwa aende akapate nafasi ya kucheza. Lakini tukumbuke katika klabu hii ya KRC Genk imempa heshima sana Mbwana Ali Samatta paka kutambulika zaidi hata kuweza kupata nafasi ya kusajiliwa kucheza kwenye klabu kubwa na ligi kubwa barani Ulaya. Hii ni Mwamba 5. Maoni yako ni yapi juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta kukumbana na changamoto ya namba katika kikosi cha KRC Genk ambacho ameletwa kwa mkopo kipindi hiki ambacho yupo anachezea? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5. Na kama utasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha umetani on notification ili usipitwe na taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo kama hizi. Hii ni Mwamba 5.